Shule ya msingi ya St. Catherine Children and Education Centre iliyoko mtaani Kibra, Nairobi imefungwa kutokana na kuwa na majengo duni.
Shule hiyo imefungwa baada ya waziri wa elimu George Magoha na maafisa wengine katika wizara hiyo kufanya ukaguzi wa shule mtaani humo. Magoha amesema kuwa operesheni hiyo itaendelea kote nchini na shule zote zenye majengo ambayo ni hatari kwa usalama zitafungwa.
Unapoliona jengo hili kwa mara ya kwanza utadhani ni kibanda tu. Lakini hii ni shule ya msingi ya St. Catherine Children and Education Centre iliyoko kwenye mtaa wa mabanda wa Kibra, Nairobi. Shule hii ina idadi ya wanafunzi 207. Hii ndiyo hali halisi ndani ya shule hii. Wanafunzi wanasomea kwenye madarasa yenye giza kutokana na jinsi madarasa yalivyobanwa. Mapema leo waziri wa elimu George Magoha amezuru shule hii ya ghorofa moja. Kulingana na ukaguzi aliofanya, jengo hili ni tishio kwa usalama wa wanafunzi na amewaamrisha walimu wa shule hii kuifunga haraka iwezekanavyo.
It looks like the building was never approved by anybody and the structure was not registered. So let us work together with one goal, that we get our senses back.
Walimu wanaosomesha katika shule hii pia hawajaajiriwa na TSC. Wanafunzi wa shule hii wanatarajiwa kujiunga na shule ya msingi ya Ayani katika mtaa huo wa Kibera ambapo majengo yake yako imara. Kulingana na Magoha, shughuli hii ya ukaguzi haitaendeshwa hapa jijini pekee bali pia maeneo mengine ya nchi. Haya yote ni katika harakati za kuhakikisha usalama wa wanafunzi katika shule zao ili kuepuka visa vya shule kuporomoka na kusababisha vifo kama ilivyofanyika Precious Talent Top School mtaani Dagoretti ambapo watoto 8 walifariki.
I am not a coward. I have taken personal responsibility. That's why I'm coming here to tell you that I'm shutting down that school because I won't want another child. Do you get the point? The parents may not be happy, but my concern is not them, it's the children.
Mbali na shule kufungwa, waziri wa elimu ameeleza kuwa kuna ripoti ambayo inatayarishwa itakayoeleza ni kipi hasa kilichojiri hadi shule ya Precious ikaporomoka na kusababisha vifo vya wanafunzi. Ripoti hiyo inatarajiwa kuwa tayari siku ya Alhamisi. Kwingineko, wanafunzi wa shule ya msingi ya Mungai eneo bunge la Gatundu Kaskazini, kaunti ya Kiambu, wanalazimika kuendelea na masomo yao chini ya mti wakihofia hali ya usalama wa darasa lao. Shule hiyo ilijengwa kwa hisani ya CDF, lakini sasa wakazi wanahisi kuwa ujenzi uliendeshwa visivyo. Mbunge wa eneo hili Wanjiku Kibe amethibitisha kuwa hali ya shule hiyo ni mbaya. Amesema kuwa ofisi yake inafanya juu chini kushughulikia hali hiyo. Hali Magongo, NTV.